Moni, mambo vipi?
Kama kawaida, niambie mzee.
Kama kawa Moko, au sio?
Seven kama kawaida. Mone Country Boy Moko, Rooftop Majengo Sokoni. Yeah. New clip.
Bwana Mwa sasa hivi mpaka watu wamepokeaje Mwa?
Kikweli kwanza imekuwa na mapokezi ya kushtukiza sana. Mapokezi yamekuwa makubwa sana. Umeelewa, kwa upande pia upande wa viewers unajua zile na sasa kwenye rotation na kwenye social network ambako unajua zile, unajua sasa hivi dunia imehamia sana kwenye social network. Kwa hiyo kwenye social network ni swala ambalo mwenyewe kweli da sijatarajia.
Watu wana comment kwamba mmechukua idea ya Stamina pamoja na Roma ile Rostam,
Ah, sio kweli. Idea vipi? Yani nyimbo tumeiba nyimbo yao?
kwamba zile kufanya project kwa pamoja, sio kundi lakini mnafanya project kwa pamoja.
Ah, idea zimeanza siku nyingi, au sio bwana? Kina Snoop na Dr. Dre walikuwa wanafanya, Jay-Z na Kanye West wamefanya, AY na FA wamefanya. So ni idea zipo. So hata kama unavyoona wao walifanya, ni mawazo ambayo walikuwa wameyaona kwa sababu vitu ambavyo vilikuwa vikifanyika, au sio, kwenye game ya hip hop. So
Akaunti yenu ya YouTube pale nikaona comment watu wanasema kwamba Country Boy kakuficha ile mbaya.
mimi sijaona hiyo comment bwana. Ni kweli. Mashabiki unajua lazima wanakupa, kuna pande mbili, mwingine atasema mimi nimefanya vizuri, mwingine atasema Country Boy kafanya vizuri. Yes, ni kitu kizuri kufanya mtu na kitu hadi mashabiki wengine wakacomment kwamba kafanya vizuri. Yes, inaonyesha kweli ni kundi liko alive, au sio?
Mi na we tunaweza kunda timu, mi nikawa kocha we mwalimu.
Wakati mnaingia studio mlikuwa mnashindana ama au uliandika tu moja kwa moja kwenda studio au ulikuwa mna compete kwamba bwana Country atanificha ama Moni atanificha?
Actually ngoma nilikuwa nayo mimi muda na ni nyimbo ambayo nilipata kibahati sana. Nilipata tu asubuhi, nilikuwa niko na S2 Keys kwenye room, akapiga beat kwenye subwoofer ghetto tu. Umeelewa? Na nikawa nayo na nikawa na idea ya verse na chorus. So lakini nilikuwa na nyimbo nyingine ambazo nilikuwa naona zinaweza ndo zinatakiwa zitoke. So at the time niko na Country Boy, nilivyokuwa nimemwambia na idea fulani na nyimbo yangu fulani. Yeye mwenyewe akaniambia, da man, mimi nimeipenda hii nyimbo na itabidi hiyo nyimbo utanishirikisha kilazima, unajua. So lakini bado nilikuwa sijachukulia serious, nikawa na tafakari. Lakini baada ya kuwa tumefanya mashup kwenye shows na kuonekana kwamba tunafanya kitu kikubwa, na hata mabosi wenyewe wakawa impressed, wakawa wanataka kuona muendelezo wa hichi kitu. Mimi nikawa nimetafakari, nikawa naona mbona nilikuwa na nyimbo lakini sioni nafasi ya kuitoa. Umeelewa? Hii nyimbo ipo tu, yani sina plan ya kuitoa kwa sasa hivi. Kwa ndo nilipopata nafasi ya kuwasikilizisha na mabosi wenyewe wakasema yes, hii inaonekana ni hit, au sio bwana, ni nyimbo kali, so Country inabidi afanye. So Country naye alifanya kwa muda wake akiwa amerelax, au sio, kulikuwa mna mashindano, lakini lengo lilikuwa kuweka average, yani kazi iwe, yes, kazi iwe nzuri kwa sababu mimi nilikuwa nimeshafanya, yeah.
Au kubadilisha line yoyote baada ya kuona Country ameumiza?
Sijabadilisha line fresh. Naamini ninachokifanya, au sio? Yes. Kitu kizuri.
Target za ngoma imekuwa ni kali kubwa, watu wamepokea, lakini sasa hivi ni Januari shows hamna. Target yenu ilikuwa nini bwana? Maanake kama ilete hela it make sense.
Shows sio tu wiki ya kwanza, wiki ya pili. Umeelewa? Unajua kuna mfumo wa kutengeneza nyimbo hit. Ujue unaweza kuona msanii mkubwa anaweza kuwa na nyimbo fulani mpya anatoa anashangiliwa, lakini akipiga nyimbo yake ambayo ilitoka miaka miwili nyuma, umeelewa, inakuwa kuna shangwe nyingi zaidi kwa sababu ile nyimbo inakuwa tayari ime impact kwenye jamii, umeelewa? Kwa hiyo hata kama show itakuwa ni mwezi wa 6 au mwezi wa 7, lakini kwa ukijua kwamba nyimbo kama Mwa itakuwa ni nyimbo ambayo iko everywhere, iko kila sehemu, unajua zile ni hit ambayo ikianza tu mlio wake wa mwanzo watu watakuwa wanaijua. So swala la show sisi tuna plan pia, nafikiri tutawapia mafans wetu. Nafikiri msimu wa Valentine unakuja, au sio bwana? Januari yenyewe inaishia, au sio? Msimu wa Valentine unajua ile ni nyimbo ya mapenzi, nyimbo ya watu wapendanao. So kutoka kuna shows hapo msimu wa Valentine kuelekea March nasogea.
Moko mtakuwa mnatoa hizi single, mnauza single ama mna mpango wa kutoa album kama Moko?
Kwa sasa hivi Country Boy ana plan ya kutoa album yake na mimi kama mimi na plan ya kutoa album yangu, kwa sababu ukiona soko la album limerudi, unaona wasanii wakubwa wameanza kutuonesha mfano, sio kama kina Vanessa, unaelewa? Ameonyesha mfano mzuri kwamba album zinaweza zikarudi sokoni. So na sisi tunasubiria tu, tunaona njia, unajua hizi tunajifunza, na sisi tunaamini kwamba album zetu na sisi tukizitoa zipite kwenye njia hizo hizo kama wakina Vanessa au sio. So tunaangalia kwanza kwa sababu ndo mambo yanarudi, na sisi tunaomba, tuna support, tunatoa moral support ili album ziweze kurudi, au sio bwana, ziweze kurudi kikamilifu na watu waweze kupata faida.
Asante sana. Chochote labda kwa mashabiki wako labda.
Kwa mashabiki wetu kwanza napenda kuambia kwamba thanks for support, watu mna support Moko, au sio, mimi na Country Boy, Rooftop Majengo Sokoni, au sio, tumeanza kufanya muziki long time, long time, lakini muda umefika rasmi ambao tunafanya vitu watu wanakubali. Unajua kuna videos, director Nicholas, shout out kwa director Nicholas. So kuna mwendelezo wa video ya Nikisi Nichumwa inavyoishia kuendelea, inakuja kwenye track ya pili ambayo nafikiri anytime soon track itakuwa iko tayari na video itakuwa iko tayari na itakuwa tayari kwa ajili ya kuwapa mashabiki wetu. So watu waendelee kusupport, au sio, vitu vingi vinakuja, track ya Country Boy kama solo, track ya Moni kama solo, lakini kwa sasa hivi Mwaya anafanya vizuri, tuna promote angalau iweze kufika kuwa nyimbo namba 1 bongo nzima, so watu waendelee kusupport, watu waendelee kutrendisha issue, watu waendelee kurequest au vipi bwana? Thanks yo.
Swala moja tu la kimuziki, msanii kuwa na nyimbo kubwa anakuwa ni msanii mkubwa?
Msanii unaweza kuwa msanii mkubwa afu hauna nyimbo kubwa. Unaelewa? Kuna consistency. Kuna wasanii wamekaa kwenye game zaidi ya miaka 10. Ni wasanii wakubwa. Lakini pengine unaweza kuwa hawana nyimbo kubwa.
Kwa unaweza kuwa na nyimbo kubwa lakini sio msanii mkubwa.
Unaweza kuwa una nyimbo kubwa au sio, lakini mapema. Unajua ile nyimbo Now Watch Me Now, Now Watch Me Nene, ile ni nyimbo kubwa sana, lakini msanii mwenyewe tu kumwangalia hata kwa muonekano wake unajua msanii kwa msanii mkubwa kwa jina na kila kitu, lakini kwanza umbo lake tu mdogo. Kwa hiyo unaweza kuonekana tu msanii mdogo sababu tu bado junkie. Umeelewa? So lakini yes, muda unazidi kwenda, unajua. Sio na haraka.
Thanks for your time.
Asante pia.
La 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 la.